Basi nawasalimu kwa jina la Yesu. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Steven Mwalukumbi, natokea Mbololo, mahali panapoitwa Mkochunyi. Basi napenda tu kuzungumza nanyi maneno tu machache kuhusu agano, maana mara nyingi tunakosa kupata faida kwa sababu hatujui maana ya kitu. Na kwa hivyo watu wengi wamekuwa wakiokoka au wameokoka, lakini hawajapata faida za wokovu, kwa sababu wokovu ni agano. Kama tunapoona katika maandiko, katika kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 16 hadi wa 18 unasema ya kwamba Mungu akinena na mtumishi wake Nuhu, kuanzia 16, uifanye safina mwangaza ukaumalize juu kiasi cha mikono au mkono mmoja, ukautie mlango wa safina katika ubavu wake, ukaifanyie dari tatu ya chini, dari tatu ya chini, ya pili na ya tatu. 17, na tazama nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, ni haribu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai kisiwepo chini ya mbingu, kila kilichoko duniani kitakufa. 18 inasema, lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Kwa hivyo kitu cha muhimu kuelewa katika wokovu ni kwamba wokovu ni agano, ni agano na Mungu. Agano ni tendo la mapatano kati ya wewe na Mungu, wewe na shetani, au wewe na wanadamu. Maana agano unalifanya na baadhi ya watu hao. Kwa hivyo sisi kwa sababu tumeokoka, ni kwamba tumeingia kwa agano na Mungu, tumefanya agano na Mungu. Na kama vile tunavyoelewa ni kwamba agano ni tendo la mapatano, ni tendo la kubadilishana, nikupe unipe. Kama vile tunavyoona katika hali ya kuuziana ardhi, ni mimi nikupe hela na unipe ardhi. Kwa hivyo katika wokovu ni kwamba tulimpa matatizo yetu, tulimpa shida zetu, tulimpa maunyonge yetu ili kwamba atupe haki zetu. Ndio maana tukampa ulevi wetu, tukampa magonjwa yetu, akatupa haki na wokovu. Ndiposa hatulewi tena, hatuna matatizo tena, tumebadilishiwa. Maana agano ni tendo la kubadilishana, kama vile tunavyoona katika tendo la ndoa, katika hali ya kupatana kwa mambo ya malozi au mambo ya mahari, ni kwamba unapeana mahari kisha unapewa binti au unapewa mke. Kwa hivyo ni kwamba maagano ni tendo la kubadilishana. Kikao cha mahari ni kitendo cha kubadilishana, nipe nikupe. Kwa hivyo ni kwamba usiwe na mambo ambayo yanastahili kuwa na Mungu, maana ya Mungu kwa ajili yako yuko nayo. Kwa hivyo unapoingia katika maagano, anachukua mambo yako naye anakupa mambo yako aliyo nayo, maana amekuwekea. Ndio maana alituwekea wokovu, alituwekea uzima, akatuwekea afya njema, akatuwekea ulinzi, akatuwekea kuheshimika. Kwa hivyo hauna haki ya kudharaulika, hauna haki saa zote, kila mwaka, kila mwezi, ya kwamba wewe ni mtu wa magonjwa, wewe ni mtu wa maradhi. Mungu amekutengea uzima, Mungu amekutengea afya njema, ili kwamba uwe na uhai, ufurahie faida za agano. Maana agano ni agreement, kwa neno lingine ni mapatano, ni makubaliano. Ndio kwa wale ambao wako katika vyama vya fedha ama vya kupata loans katika vyama hivyo, ni kwamba unatoa shares na unapewa loan. Kwa hivyo ni kwamba bila kupeana hautapewa. Kwa hivyo ndio maana sisi Mungu tunampa maisha yetu ili atupatie kile alichotuwekea, mpango alio nao katika maisha yetu. Na Mungu hukumbuka agano. Ndio maana unaona ya kwamba hata ukisoma katika Mwanzo 17, wacha nisome tu kwa haraka. Mwanzo 17 mstari wa 7, maandiko yanasema, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao.
Kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Kwa hivyo agano si lako peke yako. Unapofanya agano na Mungu, hili agano linaenda vizazi hadi vizazi. Kama vile wazee wa zamani walivyofanya maagano na miungu, na miungu hiyo inaendelea kutesa wanadamu, ni kwa sababu agano hukumbukwa, agano hufuatiliwa, na agano ni la vizazi na vizazi. Ndiposa tunapotaka kutoka katika maagano yale ambayo tuliyakuta, lazima tuingie kwa agano na Mungu, ili kwamba tuishi kwa hilo na vizazi vyetu vije kuishi kwa hilo agano. Kwa hivyo ninakuomba msikilizaji ama mtazamaji ama mwenzangu ambaye unanisikiliza, ya kwamba ukae ukijua agano lako na Mungu liko na faida. Kama halija kupatia faida, basi anza kuliclaim, anza kudai faida, kama vile unavyoweza kwenda kugonga meza kwa wenye chama uliokuwa unatoa shares kwao na wamechelewesha loan yako. Kwa hivyo chochote ambacho Mungu amekichelewesha na ni haki yako sawasawa na agano lako na yeye, basi muendee Mungu kwa maombi, mwambie Mungu, naomba unipe haki yangu sawasawa na agano uliniahidi, naomba ukapate kutenda. Akasema atatubariki mjini, atatubariki mashambani, atabariki uzao wa tumbo letu, atabariki kazi za mikono yetu. Hizo ni ahadi, maana katika kila agano kuna ahadi, kama vile tunavyoona katika tendo la kuozana harusi, ya kwamba mume anaapa na kuweka ahadi ya kwamba nitakutunza, nitakupenda, nitakutumikia, vivyo hivyo. Kwa hivyo katika kila ahadi, katika kila agano mna ahadi. Basi ahadi hufuatiliwa. Chochote kile unachoahidiwa na mtu huwa ukisahau unakifuatilia. Kwa hivyo fuatilia ahadi yako ya afya njema, fuatilia haki yako, ahadi ya kubarikiwa, ya kufanikiwa na kuinuliwa na Mungu. Kwa hivyo kwa hayo machache, naomba Mungu tu akubariki na azidi kukuonekania. Ninaomba ya kwamba ukaweze kuamini unapofunga macho yako ili tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, nambariki mpenzi huyu. Naomba Bwana ukayatende mapenzi yako, ahadi ambazo ulizokuwa umemwahidia, ahadi za uzima, ahadi zako ulizo nazo katika kiti cha enzi, ukapate kuziachilia katika mpenzi huyu, na Bwana akaone baraka na mafanikio kwa watoto wake, kwa kazi ya mikono yake, kwa ufugaji, kwa ukulima, na kwa afya yake, na kwa kazi za mikono yake, akaone ahadi zako zikitimia. Tunakushukuru maana ulisema utalifuatia neno lako ulitimize. Lifuatie neno lako kwa huyu mpenzi, na ukapate kulitimiza kwake na kwa watoto wake na kwa vizazi vyake na kwa kazi zake na kwa afya yake. Na ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Asante, Mungu akubariki sana.